Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo ni hivi, Shilawadu mmenitoa chambo. Shilawadu siwataki kwa umbea. Kwa nini nasema hivyo? Wadau wa shirika la wambea duniani Shilawadu eti wamenitoa chambo, ni mtafute ndugu yetu ambaye wimbo wake ulikuwa unachezwa na yule Nabii Tito. Shilawadu wanataka eti nimuulize swali moja tu, alikuwa anafurahia au alikuwa anachukia? Misimo.
Hala?
Captain
Oh.
Tundaman,
Niambie.
ndugu yako wa damu hapa anaitwa Sudi Brown.
Ah, Sudi Brown.
Yeah man, wapi hiyo?
Bwana, niko mtaa Sinza.
Nasikia uko kwenye masikitiko mzee baba.
Masikitiko gani tena?
Si mshikaji wako Nabii Tito.
Ah, mshikaji wangu mimi mshikaji na yule mtu.
Mpaka nyimbo zako anacheza bwana.
Ah. Wapi bwana, mimi sina ushikaji naye kwa mimi kweli kweli masikitiko rafiki yangu.
Yaani wewe unachosikitika si hiyo kukamatwa?
Kama yule hapo. Sisikitiki kukamatwa, nasikitika kucheza nyimbo yangu. Sisikitiki kukamatwa, kukamatwa ni bora.
Kwa nini?
Sasa mtu anachezaje nyimbo? Unajua kweli sisi hapa nyimbo zetu ni za kuelimisha jamii, sometimes kufurahisha na kuburudisha. Lakini mtu ambaye ana speech ambazo ni potofu kwa jamii, alafu pia anacheza nyimbo yako, anaonekana kama mimi nakubalika na watu ambao wana akili mbovu.
Eh?
Nini sasa?
Sijakuelewa vizuri. Umesema kwamba umefurahia yeye alivyokuwa anaikubali ile nyimbo.
Sijafurahia bwana. Ni point ni kwamba nani, nimesikitika kwamba mtu ambaye anaipenda nyimbo yangu alafu ana speech ambazo hazieleweki, anawaudhi watu ambao wapo stable katika dini na kwa sio sawa. Nitumie iko kitu ambacho mimi nakisikitikia kwamba ni bora angecheza nyimbo sijui nani sijui msanii gani mimi ambaye kidogo anafanana sana naye, hata nyimbo ya Matonya angekuwa afadhali.
Ya Matonya angecheza ipi? Ya Matonya angecheza ipi?
Yeyote
Da, wewe kuwahi kumtafuta kumuuliza kwa nini anacheza wimbo wako?
bwana, mimi nilivyosikia kamata sasa kufuatilia kwamba basi kashafika kwenye mikono salama. Lakini sikuwahi kumtafuta, lakini nasikitika kwa sababu mimi nimechukua ile clip naangalia hivi. Niliona anacheza nyimbo nikaona labda tu nyimbo anacheza, lakini nilisikia speech ambazo anasema katika dini. Kweli mimi Muislamu na yule ni katika madhehebu ya Kikristo, lakini mbona anapigana na mapasta wote ambao walishawahi kutokea nyuma. Hiyo ni tatizo kwa sababu anadhalilisha, anaweka wazi vitu ambavyo sisi tumekatazwa dini zote mbili. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kabisa katika nafsi yangu sikuona kama mtu sahihi kabisa ambaye anaweza kucheza nyimbo yangu. Japo akatazwa kucheza nyimbo yangu, lakini sikufurahia tu kama mimi Tunda Man.
Hivi kwa mfano wewe ndo hakimu ama jaji, unatakiwa utoe adhabu. Kwa adhabu gani?
Kiukweli kabisa mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ila mimi nafikiri kabisa kwa speech ambazo amezitoa Mwenyezi Mungu atakuwa ameshamwandalia adhabu yake.
Akitoka huko akija akiucheza tena wimbo wako.
Mimi nitasikitika tu kwa sababu sina kitu cha kumfanya ndugu yangu, kwa sababu sina mamlaka yoyote, lakini nasikitika kwa sababu yani sio mtu sahihi. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho wewe mtu awe chizi tu, awe mtu chizi, kwa yani chizi acheze nyimbo yako afadhali mara 100. Unajua huyu ni chizi. Lakini mtu timamu ambaye anaifanya kama chizi ni pia ni tatizo.
Nabii Tito amempima, amekuta akili zake zimefuse.
Kweli? Acha bwana.
Halo, mambo vipi?
Hello?
Halo Matonya?
Kwaje?
Poa, ndugu yako hapa wa damu Sudi Brown.
Mambo vipi?
Poa, nilikuwa naongea na Tundaman hapa, da, amekubamiza.
Nani?
Tunda Man amekubamiza kweli kweli yani.
Tunda ndio nani?
Msanii mmoja wa muziki wa kizazi kipya.
Ni msanii mpya ama ni
Eti wimbo wake umechezwa chezwa na Nabii Tito.
Nabii?
Nabii Tito yule aliyekamatwa.
Hapana, hapana. Mimi manabii si wameshakufa miaka mingi bana. Kuna manabii tena sasa hivi?
Kuna mtu alikuwa anajiita Nabii Tito wa kanisa la Walevi.
Wacha nitoke kwenye nyumba ya Mungu alafu nitakupigia. I'll call you back. Wacha nitoke kidogo ibadani.
Basi Nabii Tito akacheza wimbo wa Tunda Man wa Mama Kijacho. Tunda anasema eti bora angecheza wimbo wako kuliko kucheza Nabii Tito kucheza wimbo wake yeye.
Wala simu yako hapa naona ishiki vizuri. Unajua niko kwenye nyumba kidogo, simu yako ishiki kabisa.
Sawa sawa. Eti kweli Nabii Tito angecheza wimbo wako wewe au ache wimbo wa Mama Kijacho?
Naweza kukupigia lakini sijajua huyo Mama Kijacho. Mama Kijacho ni nani?
Wimbo wa Tunda, yani huyo msanii Tunda Man ni msanii mpya, anasemaje kwamba huyo Nabii Tito ambaye amekamatwa na jeshi la polisi asingekuwa anaucheza wimbo wake yeye ambao unaitwa Mama Kijacho, ila angecheza wimbo wote wa Matonya.
Yani angecheza nyimbo ya nani?
Ya Matonya.
Sasa mimi kuongelea mambo hayo, nimekwambia niko kwenye mawaidha bana, nafanya ibada. Sasa tena mambo hayo sinitoke kidogo kwenye nyumba ya Mungu basi.
You heard?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.